وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين الرحمة المهداة من الله للعالمين النعمة المسداة لأهل السماوات والأرضين قائد الغر المهجلين إلى جنات النعيم وعلى آله وصحبه أجمعين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, insha Allah yangu hayatakuwa marefu, ni kama kumsafishia njia tu mwalimu wetu kubwa wetu Said Saleh Izzuddin, ambao kwamba yeye bila shaka huku kwetu ni imlaq, ni mtu ambao kwamba umaarufu wake na umashuhuri wake umetangaa, bila shaka watu wana hamu zaidi kustafidi kutoka kwake na kumsikia yeye na pengine kuonana naye ana kwa ana. Langu mimi insha Allah ni kuwahusia tu kama alivyohusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam juu la taqwa, taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio miftahu kulli khair, ndio ufunguo wa kila khair yoyote itakayopatikana. Haiwezi kupatikana isipokuwa ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Na ulama wametofautisha baina ya khairi na baina ya faida. Mtu aweza akapata faida, manfaa yani katika jambo fulani, kwa jambo ambalo kwamba halina takwa ndani yake, kwa magendo, kwa ghishi, kwa rushwa, ikawa ni manfaa kwake, ikawa ni riziki kwake. Kama wanavyotuambia ulama, Mwenye Zubad atuambia yarzuqu man shaa wa man shaa ahrama warizqu ma yanfa walau muharrama. Mwenyezi Mungu humruzuku atakaye, humruzuku na amtakaye akamkataza riziki au asimpe. Na riziki ni kitu chochote chenye manfaa, hata kama ni muharrama, hata kama ni haramu. Kwa hivyo ulama wakatofautisha baina ya manfaa na khair na baraka katika kitu. Manfaa yaweza kupatikana ya kidunia bila ya takwa. Mwenyezi Mungu akampa tu mtu kwa njia ya kumuonda na kwa njia ya kumuotea ili ampatilize, na ma yuakhiruhum, kuwachelewesha tu. Lakini kitu chochote cha kheri hupatikana kwa takwa. Nasema haya kwa sababu haswa katika miji yetu ambayo kwamba yamefanana na tamaduni na hali ya mji wa Pemba, ambao bado mambo ya asili yako huwa kukija mambo kadhaa wa kadhaa, mashruat project za maendeleo, project za kutaka kuendeleza watu mbele. Hivyo tuyapimeni yale, na kipimo cha kwanza chafaa kiwe ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuangalia manufaa ya kibinafsi au manufaa ya umma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hivyo hili ni la kwanza. La pili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliambatanisha na takwa baada ya kujenga, maanake takwa ni kujenga uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aloliambatanisha na hili ni kujenga uhusiano sisi kwa sisi. Baada ya hii aya niliyoisoma, aya inayofuatia Mwenyezi Mungu akatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Baada ya kuwa mshahakikisha takwa kwa Mwenyezi Mungu, sasa shikamaneni na kamba yake nyote kwa pamoja, wala msifarakiane.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mulivyokuwa nyinyi ni maadui wahutubiwa hasa masahaba na ansari waliokuwa wakipigana Ausi na Khazraj, kila mwaka wakimwagana damu zao, Mwenyezi Mungu akawaunganisha na nyoyo zao zikafungamana. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa ni ndugu kwa sababu ya hilo. Kwa hivyo la pili ambalo kwamba napenda kujihusia nafsi yangu na wenzangu tuliokuja nao, lakini na nyinyi pia mliotukaribisha, ni huu undugu na amani ambayo iko huku ibakie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, inni la akhafu an tushriku ba'di, mimi siogopi nyinyi mtakuja kunishirikisha baada yangu. Na si kwamba kutakuwa hakuna shirki baada yake, la, lakini ni kwa lugha ya kuambia ni kuna kubwa la hatari zaidi. Hili la nyinyi kumshiriki Mwenyezi Mungu laweza kuwa ni dogo, walakin akhafu an tunafisu fiha ama fil ardh, lakini naogopa mushindane kwenye hii ardhi, fatuhlikakum kama ahlakathum, katika hadithi ndefu, mpaka hii ardhi mambo ya hii dunia mnayopigana ndani yake yakawaangamiza nyinyi kama yalivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuapa kabisa, inni wallahi la akhafu an tushriku ba'd, mimi wallahi siogopei. Na khitabu iko kwa masahaba, siogopei kuwa nyinyi mtakuja kunishirikisha. Mtume alikuwa ajua kuwa imani ya Mwenyezi Mungu imethubutika ndani ya mioyo yao, lakini naogopea nyinyi mtakuja kushindana katika dunia yenu hii kwa maslahi ya kidunia, mpaka mupigane, muuane, hii dunia iwaangamize dunia yenu na dini yenu kama ilivyoangamiza umma ule ulokuja kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba pia katika hadithi nyingine, inna shaitana qad yaisa bi an yu'bada fi ardhikum, shetani amekata tamaa ya kuwa ataabudiwa tena katika ardhi yenu. Ashaondoka, yani katika bara Arabu lile. Walakin fi tahrishi bainakum au fi tahridhi bainakum, lakini ana tamaa ya kuwagonganisha nyinyi kwa nyinyi, yakatukia kama yale yale, mukagongana, mukateta, mukauana, kukawa hakuna amani, ikawaharibikia dunia yenu na akhira yenu. Kwa hivyo la pili tunalolihusia ni kushikamana sisi kwa sisi, ili tujenge uhusiano wetu sisi kwa sisi, na kwa uhusiano huu ndio tutajenga uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa haya machache mimi ningeomba ruhusa nikome hapa ili mwalimu wetu azidi kutustafisha na mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum.